So hiyo ODM at 20, William Ruto ameleta input yake, yani amefacilitate for the movement of ODM people from Nairobi to Mombasa. Nataka mnisikize kwa hiyo part. Na wana ODM, isikuwe Raila Odinga baba alikufa akakufa na akili zenyu zote. Chama yenu ianze kuwa managed na mtu wa UDA. Odinga angekuwa hai, William Ruto angeenda Mombasa for celebrations. So Raila amekufa, na msipochunga hiyo chama yenyu itaenda. Sababu ile kitu inasumbua Ruto ni the unity of ODM. The unity of ODM is what Ruto fears most. So he must find a way to split, to affect ODM. That's why Raila Odinga was a strong person in Kenya, because he knew the strength of ODM, ama the strength, his strength as a candidate was in the party ODM. So if Ruto is going to manage split ODM and manage the affairs of the ODM party, then he will manipulate the whole system of ODM, and the ODM mutakuwa toothless. Raila Odinga alikuwa mzee, but he maintained ODM to remain with the strength or to create the ODM strength in his negotiations. That's why Gachagua alimpenda Raila Odinga kwa njia alikuwa na manage mambo ya affairs of the political party ya ODM. Mimi ninawahurumia sana wanachungwa, sababu nimeona manipulation. Nimeona ile akili Ruto akona anataka kuwapanga, na nyinyi mnaangalia Ruto anacheka na nyinyi hapo na anawakaranga mchana wanachungwa. That's why naona Raila Odinga alikuwa na akili zaidi ya watu wengi sana wa kuwachungwa. The moment Ruto ameanza kufacilitate for ODM party, amewapatia mpaka fare ya kutoka Nairobi kwenda Mombasa ya 1 million. Mnafurahia shilingi 1 million sababu mmepewa fare ya kwenda Mombasa. Alafu Ruto kuna watu ametumia wako ndani ya ODM, anatumia kusplit ODM. Gladys Wanga, akina Junet Mohamed, akina Kaluma Peter, akina Alai, huyu Alai mmoja. Hao ni watu wanatumiwa saa hii kuharibu ODM. That is the truth. Na wale wengine wako kwa broad based government. Nataka mnisikize nyinyi wanachungwa. Na mtakuja kurealize hii kitu last minute wakati Ruto atakuwa amechukua ODM. Leo William amepeana 1 million. 1 million. Eti ni transport ya watu wa ODM kwenda Mombasa. Kwenda Mombasa. William is threatened. Acha niwaambie mahali where Ruto has got a big stress. William is threatened with the ODM unity. The ODM unity is what is threatening William Ruto. Hiyo togetherness, hiyo pamoja ya ODM ndio ina threaten William Ruto 2027. Why? William Ruto is fearing Uhuru Kenyatta might strike a deal with ODM, then waache Ruto kwa mataa. That's why Ruto calculated very fast. Let me manage ODM. Hesabu ya kwanza alikuwa amepiga ikaflop, ikaanguka, it failed. By him wanting to merge the party ODM and UDA, it flopped, ilianguka, it failed. So amekuja plan B. How can I take advantage of ODM at 20 celebrations there in Mombasa? I steal the show. Then I pretend to be royal to ODM when he wants to manage that party and even a create leadership yenye malls wenye wako kwa ODM wenye wanaweza subscribe to the ideas of UDA. If ODM, I can advise you, if you could be listening to Edwin Sifuna, you listen to James Orengo, those two people, those two lawyers. Na huyu dada huyu Ruth Odinga. Hao ndio watu wako genuine na chama cha ODM. Wale wote wenye waliingia kwa as experts, akina Mbadi, akina Joho, akina Oparanya, akina Wandayi, wako biashara zao. Wako biashara zao. I'm telling you, wako biashara zao. James Orengo, sikizeni James Orengo kama mnataka kufaulu. ODM inachezwa saa hii na Ruto. That's why William Ruto knew Raila Odinga is powerful when the party of ODM ina exist. ODM inakuanga a very, very powerful party in Kenya. So the moment Odinga died, Ruto wanted also to kill ODM so that he can create a new party for you. Ama mkose mwelekeo, ndio he can manipulate and control you. So nataka watu mkae werevu because Ruto's thinking is not what you are thinking. Ruto's calculations is not what you are calculating. Ruto's observations is about 2027, is not about the future of political parties. Ruto akataka kuchukua aondoe wale watu wako na maana kwa chama, wachukue watu kama Kanini Kega na Sabina Chege. So ikashindikana. So wakafika pale kotini. Mtu wa kwanza alisimama kutetea chama cha Jubilee ni the late Honorable Raila Odinga. Nakumbuka ambako Uhuru Kenyatta alienda mkutano pale Racecourse, Raila Odinga akaingia pale hiyo Racecourse kutetea chama cha Jubilee. Raila Odinga akaenda kutetea Jubilee Party. Kama mnakumbuka wakati Ruto alikuwa anataka kumaliza Jubilee Party. Nataka mnisikize sana kwa makini kwa hii jambo. So Ruto alikuwa anataka kumeza Jubilee itoke kwa mikono ya Uhuru Kenyatta, itoke kwa mikono ya Jeremiah Kioni, then hiyo chama ibaki na those people can manipulate, hiyo chama iweze kupotea, ikae kama PNU zenye hazina maana saa hii. So Uhuru akasema hiyo haitawezekana. Raila Odinga akajitokeza akasema tulipigania multi-party democracy, hakuna haja uingilie chama cha Jubilee na hiyo hatutakubali. You understand what I'm saying? Are you listening? Kenyans, are you listening to this? Ndio kuna kitu hapa nataka kuconnect na mfuatilie sana hiyo kitu nasema hapa. So chama cha Jubilee, Jeremiah Kioni akasimama kidete, chama ikasimama, kukakuwa na ushawishi mkubwa sana tena kwa hiyo chama as we speak. So Raila Odinga ameaga dunia, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Pale kwa mazishi ya Raila Odinga, Ruto amesimama akasema hatakubali chama cha ODM kiweza kusambaratishwa na watu wanafiki, wakora, watu wachache. Eti William Ruto, wewe ni mtu wa UDA, unakuja kupanga chama cha ODM kama nani? So nia ya Ruto si mzuri na chama cha ODM. Nataka mnisikize hapa ndio muweze kuelewa. So Ruto akakaa kudefend chama cha ODM nini na nini. James Orengo alikuwa ameona William Ruto kwa umbali sana, akamwambia pale kwa matanga ya Raila, fanya vitu zote lakini chama hatutaki kuingia kwa single party in Kenya.
Multi-party democracy yenye Raila Odinga alikuwa amepigania ndio tunataka remain constant. So chama cha ODM lazima ibaki jinsi ilivyo. William Ruto wanted ODM party na UDA party. Ndio nataka mnisikize hapa. Na hapa na uone watu wa ODM. William Ruto wanted the ODM party and the UDA party wafanye merger. The grand merger. Jubilee, I mean UDA and the ODM, they form a merger so that these two political parties comes together siweze kuzaa another coalition venye UDA, I mean venye URP na TNA zilikuja pamoja zikazaa Jubilee. Ndio hiyo Jubilee ikaenda kupaki kwa Uhuru Kenyatta, who was by then the president of this republic. You understand what I'm saying? So it worked like that. It went that direction. So Uhuru Kenyatta akabaki na Jubilee Party. Then URP kapotea. So William Ruto is working hard to show you people that UDA can work with ODM, wafanye the merger. After the merger, then ODM itamezwa. So that is vitisho mnashinda mkipatia William Ruto 2027. Hizi venye mnamwambia ODM itakuwa na candidate sijui nini na nini. Nani William Ruto ameze ODM venye alimezwa na Jubilee yake. So Uhuru akaenda na chama. So na William Ruto aende na chama yenye itakuwa the result of a coalition between UDA and ODM. Thank God, thank God ODM. Sifuna na James Orengo kama lawyers. Sifuna Edwin na James Orengo kama lawyers wakajua ujanja ya William Ruto.